Mimi kwa majina naitwa Ditram Samson Mkapa, ni mtafiti kitengo cha mkonge. Kitengo cha mkonge kiko chini ya idara ya utafiti na ubunifu, na shughuli zetu sisi kubwa kwenye kitengo cha mkonge ni kufanya utafiti wa teknolojia zinazohusiana na kilimo bora cha mkonge. Ina maana teknolojia zote zinazojumuisha kilimo, yani madawa ya magugu, madawa ya wadudu, kufanya tafiti za teknolojia za upandaji, uvunaji na kila kitu cha kwenye mkonge. Kwa hiyo tunavyozungumzia leo kitalu hichi, mafanikio ya kitalu cha mkonge unachokiona hapa, maana kazi yetu kubwa sisi tulioifanya ni kugundua dawa za wadudu za kudhibiti wadudu, kwa sababu mkonge unapokuwa chini ya miaka 2 hapo unasumbuliwa sana na wadudu. Unaweza ukaona kwenye kitalu chetu hapa tumefanikiwa kupata wingi wa mimea kwa kiwango cha juu. Hata watu wengi wanavyopita kwenye kitalu chetu kipo njiani hapa, wanashangaa tumefanikiwa vipi. Kuna dawa tumefanikiwa kuzigundua zinadhibiti wadudu, dawa zinazo, kwa sababu tuna dawa za aina mbili. Kuna dawa ambazo zinaua wadudu kwa kuwagusa, tunaita contact kitaalamu, contact insecticide, lakini tuna systemic. Systemic ni zile dawa ambazo unaweza ukapiga kwenye mmea ukaingia kwenye mmea, mmea unageuka kuwa sumu, mdudu anapokuja kula kwa wakati wake, hata kama hujamuona inamdhuru. Lakini tuna dawa za magugu pia ambazo tumezigundua, unaweza ukaona kwenye hichi kitalu kipo kisafi muda wote. Tumegundua dawa ambazo unaweza ukapiga wakati unaandaa shamba, ukaja ukapanda mkonge wako na ukakaa kwa miezi 6 hadi zaidi bila magugu kutokea. Asante. Kwanza kwa wataalamu wa kilimo wanaoenda kuwafikia wakulima moja kwa moja ambao tunaita extension officers. Wale kwanza wanatakiwa wawe updated mara nyingi, kwa sababu sisi tunagundua teknolojia, lakini unakuta ukizipeleka kule, wale kuzipeleka moja kwa moja kwa walaji wa mwisho wa kulima kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa kwanza ningewashauri wao wanafanya kazi kwa ukaribu na hizi taasisi za utafiti kama hapa, kwa sababu haya madawa kwa mfano kwenye zao la mkonge, mkonge ni zao la muda mrefu sana. Kuna madawa yalikuwepo, sasa hivi sokoni hayapo tena. Sisi tunafanya kazi ya kupitia kila siku dawa kwa viambata sumu, maana dawa zinakuja na majina ya kibiashara, lakini kuna viambata sumu. Tunafanya kazi ya kupitia dawa kila siku, tunagundua hii kwa sasa iko sokoni, ile nyingine ishatoweka. Kwa hiyo tunaweza tukawaomba waje na wajifundishe upya, kwa sababu madawa yanabadilika, tunagundua mapya. Lakini wito wangu pia kwa wakulima, nao wakubali kubadilika, waachane na kilimo cha mazoea.